Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Athman, shukran, shukran, shukran sana. Hayo ndio kwa tukiangojea. Mumefanya jambo la maana sana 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 kutupa nafasi kama hii, kwa sababu ilikuwa tunataka dini na dunia twaitaka, lakini sasa mtudekeza upande wa dini. Alhamdulillah, twashukuru, hakuna tena mambo ya WhatsApp wala nini. Tusifanye subra mpaka na Mungu atatupa subra, tutajuliana kwa ma inbox na nini. Shukran bwana, Mungu awajazi inshallah. Tuonane Ramadhani hii na Ramadhani ijayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa kipindi hichi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake katika ukumbi wetu Iko Wapi Zamani, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa Machi 2025 sawia na Ramadhan tarehe 2 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika tulipanga kipindi hichi tukiandae kabla ya kuingia Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukashughulika na mambo mengine, ikawa haiwezekani sisi kufanya kipindi hichi kabla ya Ramadhani, lakini tunamshukuru kwa kutupa umri na kuweza kuingiliwa tena na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hakika ni sharaf kwetu sisi Waislamu kupata kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila nyingi, mwezi ambao una mafunzo mengi sana kwetu sisi. Kwa hivyo ni fursa yetu kujitokeza na sisi tukajitahidi kufanya ibada kwa wingi usiku na mchana, ili tupate fadhila za mwezi huu mtukufu. Wala tusiuchukulie mwezi huu ni mwezi wa watu kulumbana na kukoseana heshima na kufanyiana mambo ya kejeli katika dini yao. Sisi sote ni Waislamu. Kuna waliofunga siku ya Jumamosi na kuna waliofunga siku ya Jumapili. Kwa hivyo sote sisi tunataka rehma za Mwenyezi Mungu zitushukie, tunataka fadhila za mwezi wa Ramadhani tusizikose. Kwa hivyo tujilindeni kufanya ibada kama zilivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulindeni ndimi zetu, tulindeni amali zetu tunazozifanya, tuweni na watu wa kutaka kufanya amali kwa ikhlas. Haya ndio mambo muhimu. Lakini tunawatakia nyote Waislamu Ramadhan Karim, Ramadhani njema. Leo nitagusia kitu kidogo katika masala haya ya ukumbi wetu, kwa vile kwanza tutatoa shukrani kwa watu wote waliojiunga na ukumbi wetu, na kwa niaba ya wasimamizi wa Iko Wapi Zamani tunatoa pongezi kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile ni fursa yetu sisi kutumia wakati kama huu kukumbushana mawili matatu ambayo yatakuwa ni yenye kuhimiza na kujenga nguzo yetu ambayo ile tunayojaribu kuijenga baada ya kuporomoka kwa muda mrefu. Sisi wazee wetu walikuwa ni watu wenye hadhi nzuri, walifanya juhudi kubwa, wakawa na ubingwa, wakawa na heshima kubwa katika kupeleka mambo ya mipira, na kwa bahati mbaya kwetu sisi mambo yale leo tukizungumza ni mambo ambayo tumerudi nyuma sana. Hakuna mtu mwingine wa nje atakayekuja aje atunasihi au aje atuamshe, ni sisi wenyewe kushikana, nguvu yetu kuiweka mahala pamoja, ili tupate kunyokewa na mambo mazuri mazuri. Kwa hivyo mimi langu ni kuwahimiza ndugu zetu kwamba hili jambo tusilifanyie ni jambo la mzaha au tusilifanye ni jambo la kwamba tumekaa kama maskani hivi hivi, lakini tunajipa muda ili kufanya mambo baadaye yaonekane na tija yake. Na sisi tunatarajia kwamba Vizazi vyetu vitakavyokuja watakuja kufurahikia jambo kama hili. Kwa munasaba wa masala haya, nataka kidogo niyapanue kufungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliletewa wahi kuelezwa kuhusu siku ya Lailatul Qadri ni siku gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko nyumbani kwake, alipopata habari zile akawa na furaha, akawa yuenda kwa masahaba kuwaeleza siku ya Lailatul Qadri ni siku gani. Lakini alipofika mlangoni kutaka kutoka nje, akasikia masahaba wake wankaa, lakini walikuwa wagombana. Kuna watu washindana, wagombana, hivi yafaa, sivyo, ndivyo. Basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsahaulisha ile siku aliyomwambia, akamsahaulisha ile siku aliyomwambia kwamba Lailatul Qadri ni siku fulani. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika mlangoni akasikia masahaba zake wakigombana gombana, hii ndivyo, hii sivyo, ni huku ni kule. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiona ashasahaulishwa ile siku alioambiwa Lailatul Qadri, nenda ukawaambie ni siku fulani. Basi akaghadhibika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka mbele ya masahaba zake akawaambia, muna nini nyinyi kuteta teta namna hii? Huu ugomvi ulitokea wapi? Leo mimi nilikuwa nimepewa habari nzuri, lakini kwa sababu fulani na fulani wanateta, basi Mwenyezi Mungu amenisahaulisha. Kisha hadithi ikawa yaendelea, akawaeleza zile siku ambazo watarajie kwamba ni siku huenda zikawa ni za Lailatul Qadr. Hapa twaona hasara ya ugomvi katika jamii. Kila pahali penye ugomvi, Mwenyezi Mungu huondoa baraka katika mahali kama pale. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Nisa aya ya 128, wasulhu khair wa uhdhiratil anfusu shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wasulhu khair, na suluhu ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na suluhu ni bora, na nafsi zimewekewa machoni mwake, nafsi zimewekewa machoni mwake tamaa na choyo. Na mkifanya wema na mkamcha Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda. Wasulhu khair, suluhu ni kitu kizuri. Kinyume chake ugomvi ni kitu kisichopendeza, ni kitu kibaya. Ugomvi ni kitu cha kuondoa baraka katika mujtama. Kwa hivyo tukae tunavyokaa, lakini katika mambo yetu tukitaka kwenda mbele na kufaidika, haya mambo ya ugomvi hatuna budi sisi kuyaacha. Na hapa napenda mimi nitoe pongezi kwa ndugu yetu kiongozi wa FKF Alamin kwa kujitokeza na kututangazia ya kwamba yeye anakwenda juu chini kuona ya kwamba yuko tayari katika uongozi wa mpira kukaa chini na sehemu nyingine ambayo inayopingana na yeye ili wasuluhishe mambo yao. Sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu tuna furaha sana kusikia jambo la kheri kama hili la kutafuta suluhu, na tuko tayari kusimama pamoja na Alamin na upande mwingine unaopingana na Alamin ukiwa unaongozwa na ndugu yetu Goshi. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuwa katikati ya hawa ndugu zetu wawili ili ipatikane islaha. Islaha ikipatikana, basi ndio kuongokewa kwetu. Kuna msemo wa Kijapani wanasema Wajapani, ukipanda treni kimakosa, basi shuka katika kituo kinachofuata kwa haraka sana. Kukawia kwako Basi kutakuja kukugharimu. Umepanda treni ukajiona treni hii nimeipanda kimakosa, sikufaa kupanda treni hii. Kwa hivyo kituo kinachofuata fanya bidii ushuke, kwa sababu ukikawia zaidi utagharimika. Kila ukienda mbali itakugharimu wewe kurudi, itakugharimu muda wako, itakugharimu pesa zako. Kwa hivyo msemo kama huu una mafunzo mengi ndani yake, tunataka sisi tujifunze. La kwanza ni kwamba ni muhimu ujitambue wakati wowote. Ikiwa wafanya jambo uwe wajitambua. Kupanda treni ni maisha yako, na ukagundua kwamba treni hii kumbe sio, ni kwamba haya maisha yako unavyoyapeleka, mimi nilikuwa nachukua msimamo fulani, lakini kumbe siwo. Kwa hivyo ukigundua hapo, basi wewe ni wajibu urudi haraka iwezekanavyo, lile jambo uliache na ufanye mabadiliko, ufanye mageuzi. Usipakate mikono ukasema hali itabadilika yenyewe. Hali haibadiliki, na kila ukikawia, basi ugumu utazidi na mwisho mambo yatasambaratika. Mujtamaa wetu sisi ni kama mfano wa msemo huu kwamba sisi tumeingia pahali, lakini hapa tulipofika inaashiria kwamba tulipanda treni ambayo sio treni hii, imetuchukua mpaka hapa tulipofika, ndio tutanabahi. Kwa hivyo kituo kinachofuata sisi tushukeni treni hino, turudini, tugeuze msimamo wetu, tulete mambo ambayo ni yenye manufaa katika mujtamaa wetu. Ikiwa viongozi wetu wataondoa ugomvi wao na kwamba treni tushajua sio tuliopanda, tushukeni na wao pamoja, tuunganeni mkono sisi na wao, tuleteni mabadiliko, basi hapa pana mwangaza, hapa pana kheri, wasulhu khair. Kwa hivyo sisi lazima tutanabahishane kwamba msimamo wetu unakwenda vizuri maadamu tutakuwa ni watu wa kujitambua, tumesimama wapi, tulikosea wapi, turekebishe wapi. Kwa hivyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, tufanyeni ibada zetu na tujikurubisheni kwa Mola wetu na tumuombeni maghfira Mola wetu, tuwaombeeni dua wazazi wetu, watoto wetu, watu wote waliokufa, Waislamu wote tuwaombeeni Mwenyezi Mungu maghfira, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawatakia Ramadhani njema ndugu zangu nyote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.